Yes, big up kwako wewe ambaye umesubscribe katika chaneli hii ili unapata notification za video zetu ambazo tunazirusha hapa DMENDTV. Ninakuomba ubinye maandishi mekundu yaliyoko chini ya video yako hapo, yameandikwa subscribe, kisha kuna kengele itatokea pembeni nayo utaiminya ili uwe unapata notification ambazo zitakuwa zina happen kwenye simu yako pale ambapo tunatuma video zetu. Leo nimekuletea funzo jipya kabisa. Funzo hili ni zuri ambalo litakusaidia kwa wewe ambaye unapenda masuala ya kuupload ma videos kwenye mitandao ya kijamii, iwe YouTube au mitandao mingine mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram. Ninakufundisha namna gani sasa ya kuedit video yako iwe inajaa either full screen ama kwenye mfano kama kwenye Instagram video yako iwe inaonekana vizuri, yani ikae ki Instagram, na kama ni YouTube basi ijae kwenye YouTube pale, ijae kwenye kile kibox chote. Kitu ambacho utakwenda kukifanya, utachukua simu yako ya smartphone, utadownload app ya InShot kama unavyoiona, utaidownload InShot. Ukishaingiza basi utakachofanya utaifungua. Itafunguka namna hii, itakuwa na muonekano kama huu hapa. Na ikishafunguka, nadhani kama utakuwa na video unataka uiedit, itakuwa ni rahisi kwa sababu endapo utakuwa na video kwenye simu yako itakuwa rahisi kuiedit. Kwa hiyo moja kwa moja utaingia kwenye video hii sehemu utaiminya, itasoma, zitafunguka video hizi. Kitu ambacho utafanya basi utachagua video ambayo unataka uifanyie manuva. Nayo itakuwa kama hivi. Nadhani kuna alama ya tiki ambayo unaiona upande wako wa kulia. Ila kwa kuwa simu imegeuka basi upande wa juu. Utaminya kialama hichi cha tiki. Kisha ukisha minya, nadhani kuna sehemu hii unaona kuna ka InShot haka utakatoa, utabinya kwenye free remove, katatoka namna hiyo, katakuwa kaonekani tena yale maeneo. Kitu ambacho utafanya ili screen yako hii iwe inaonekana vizuri, kitu ambacho utafanya, utaenda kwenye fit, ili eneo hili utabinya. Kibinya hapa, nadhani unaona kuna viframe hapa chini, hivi unaweza navyo ukavitumia, lakini kuna zile ambazo ni frame standard ambapo utabinya hapa juu kwenye kalama kaka pembeni, utakaminya hivi, zitatokea frame mbalimbali ambazo ni nzuri, ni special kwa ajili ya sehemu mbalimbali. Nitaanza kuelekeza kimoja baada ya kingine. Endapo video yako ni ya Instagram, frame ambayo utaiminya ni frame hii ya Instagram ambayo itakuwa ina muonekano mzuri zaidi ni hii. Au kama unataka iwe ndefu sana video yako, basi utachagua frame nyingine ya Instagram hii ambayo itakuwa ndefu zaidi. Hizi hapa ni kwa ajili ya Instagram hizi mbili. Lakini YouTube nadhani unaona kuna hichi kibox kinachofuata kina icon kabisa ya YouTube, utakiminya nayo video itaonekana full kama unavyoiona, itaonekana full imejaa, utaonekana full imejaa vizuri kabisa kwenye kioo chako. Hata unapoiplay nini mtu unafurahia. Hii ni kwa ajili ya YouTube. Kwa hiyo mtu anayetumia iPad yake nini anacheki features nzuri. Mfano ndo video kwa ajili ya kama Facebook ambazo unaziupload Facebook iwe na muonekano huu. Ikionekana kama hivi itakuwa bomba zaidi, kwa sababu Facebook haina nanilii, haina uspecial wote kwenye upande wa video, lakini Ni nzuri, ni vizuri zaidi ikawa inakaa hivi. Lakini vibox hivi vinavyofuata, ngoja nikutafutie kibox cha PC. Mfano kwenye PC yako inatakiwa kwenye PC ama TV, ili video yako ionekane fresh, utabinya kibox hichi chenye expansion ya 4 ratio 3 hichi. Kwenye TV ndo kitakuwa kinaonekana vizuri zaidi, au kwenye PC utabinya kibox hichi hapa cha 3 4 ratio 3. Mfano ni tablet, simu ya tablet ya kawaida, utabinya chenye 3 ratio 2 itaonekana hivi. Napo ni vizuri, napo itakavyoonekana vile vile kwenye video napo itaonekana fresh. Ila sasa kwa wale ambao mnapenda video zile ndogo ndogo zile, mfano vicomedy nini, hii hapa ni nzuri ya 2 ratio 1 ni nzuri kwa sababu inaleta kaficha fulani hivi. Mfano unataka uongezee na maandishi nini, namna kama hiyo. Basi kama umeipenda hii utabinya tiki yako hapa, itajisave kama hivi. Utaminya tena tiki ili kuletea features nyingine za kuedit. Sasa mfano video yangu ninataka niwekee maandishi. Maandishi nayawekaje kwenye video? Yale maandishi ambayo yanaonekana sijui yanapita nini, yanabadilika badilika, na yawekeje? Kitu ambacho utafanya, utaenda kwenye text hii, utaiminya nayo itafunguka namna hiyo, kisha utaingiza neno lolote. Jami niingize jina la hii channel, automatic imeniletea jina la channel, nitaliingiza namna hiyo faster namna hiyo. Vile vile kama nataka maneno yangu yawe na rangi, basi nadhani hapa chini unaona nikibinya hichi kidude kinanileta moja kwa moja kwenye rangi, ndio nachagua rangi gani ambayo itaonekana fresh. Utaminya rangi yote ambayo umeipendelea wewe. Mimi nimechagua hii, kisha nitaisogeza kidogo hapa, itaonekana kwa hapo. Vile vile labda haya maandishi na nahitaji yaonekane vipi, muonekano upi. Vile vile utaminya pale pale, mfano kama mimi hapa tayari nimeshaipeleka kwenye video, kwa hiyo nitaminya hapa. Nadhani nikishusha hivi kuna kalama ka peni hapa, utaminya itakuletea huku, utaminya kwenye hizi AA hapa, ndio utachagua, je, nataka yaonekane vipi? Nataka yaonekane hivi hivi, tofauti vile ambavyo unapenda. Ila mimi nimependa hii, kwa nitaweka hapo, nitapiga tiki yangu hapo. Kwa hiyo video itaonekana kama hivi, kama unavyoiona. Vile vile background sidhani kama nataka niwekee background yoyote, lakini vile vile unaweza ukaweka na background kama unapendelea. Basi utaminya icon ya background nini, utaweka rangi yoyote ambayo unaikubali wewe. Yaani mfano kwenye comedy, kivideo cha hivi kinapendeza sana. Mfano wewe ni mtu wa comedy comedy nini, wakina Dulvani hao wakina Jaymondi, nadhani unaonaga comedy zao. Kwa hiyo video vinakuwa vidogo vidogo fulani hivi. Aha, sasa mfano nataka niweke iende haraka video, utaenda tu kwenye speed. Unaona? Unaona? Kama unataka iende haraka haraka sana au iende very slow, yani iende polepole mno, nadhani kuna icon hii ya speed utaibinya. Ukitaka iende slow narudisha nyuma. Nadhani unaona video inavyotembea. Ila nikitaka iende haraka haraka unaweka hadi mwisho.
Nadhani kama hivyo umeona hapo. Vile vile na vitu vingine vingine viko hapa. Au video nataka niigeuze isionekane kama hivi inavyoonekana, unaweza ukaamua wewe mwenyewe ukaigeuza unavyotaka. Kuna hii inaitwa flip, utaigeuza hivi, huyu mtu ataonekana amesogea kwa huku, au nitabinya hivi ataonekana yuko kwa upande huu huku. Asante kwa kuangalia. Unaangalia DMENDTV, usisahau kusubscribe chaneli hii, nitakuletea mafunzo mbalimbali. Na hii picha unayoiona, huyu mtu anayeongea huyu ndo Dmend mwenyewe wakati anaanza prosesi zake za kufight katika chaneli mbalimbali ili apate tunasema anatafuta jina ambalo litamfaa kwenye uigizaji na nini. Ndo wakati huo alikuwa ananani kwenye Panado TV alikuwa anahusika sana. Kwa hiyo asante na nikuage niseme bye bye.